Toka, toka, kwenda huko.
200 yangu.
Mr. Speaker, asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka niseme
Observe silent, ndio huyu jamaa aanze.
Thank you Mr. Speaker for protecting me. Mr. Speaker, mimi nataka niongelee tu mada mbili peke yake. Unajua chama ya Azimio ama ODM, sisi kama wanaazimio, ukiangalia wale viongozi wa Azimio hao ndio wamesoma law na katiba yetu inasema ya kwamba unaweza decide kile kitu unaweza fanya. Kalonzo ako na right ya kusimama president, Eugene ako na right ya kusimama president, pia Raila Odinga ako na right ya kusimama president. Wenyewe wataenda waelewane, wakikosana kila mtu atafute njia yake, kwa sababu kusema ukweli, Kalonzo inafaa tumpatie heshima na tumpee kongole, kwa sababu Kalonzo 2013 amesupport Raila, 2017 akasupport baba, 2022 amesupport baba. So kama yeye ataamua tena 2027 asupport Raila, ama yeye aambie Wakamba wampee zile 40 1.4 akae nazo kule Ukambani, ni sawa. Na kama ataona hiyo 1.4 mwagie Raila, ni sawa. Sisi ni wapigaji kura, hao wote ni vinara. Wewe unapiga hapa kelele na hata huwezi tengeneza chama ya mguru nyumbani. Wale watu wamejiunda kipesa, wako nayo pesa ya kampeni. Kalonzo Musyoka ako nayo, Eugene Wamalwa pia ako nayo, Raila Odinga ndiye anaongoza ako nayo. So tukikuja hapa tuheshimu Kalonzo, hasa sisi watu wa Azimio tuheshimu Kalonzo. Kama Kalonzo amekuwa na roho ya utu akatembea na baba 15 years na hatujapata, lakini naye huwezi support mtu na wewe hujapata. Kalonzo kuja utusupport ya mwisho hii, tuko na bomu na unajua kazi ya bomu inafanya nini? Ni kufyeka nuclear. Kwa hivyo Kalonzo, kama utaenda usimame, utaluzi. Kuja usupport Raila ili tuchukue hii kiti twende nayo. Mada ya pili na ya mwisho, Mr. Speaker, ati Chebukati yeye ndio sasa Chief Justice mkuu katika nchi yetu ya Kenya, Chebukati na kipara yake. Mimi nauliza hata wale wanakuja hapa kuchangia ati Chebukati ako na right, kwani hakuna vijana wamesomea law wanaweza fanya hiyo kazi? Kuna vijana wengi wamesomea law na wana kazi.
Hata unamwambia hata unasoma law saa hii.
Wewe
Tunakuamini Okanga.
Sema vijana kama sisi.
Soma law.
Unasema vijana kama
Mr. Speaker, nataka niseme namna hii, uongozi wa Martha Koome haijaisha. Ni kwa nini hawa watu wanawekwa kwa panel kuhojiwa na Martha Koome bado yeye ndio CJ? Unajua wakati Ruto, Martha Koome alisema Ruto ameshinda, Ruto alicheka mpaka meno ya mwisho ikaonekana, alifurahia. Lakini wakati koti imetupilia mbali mswada ya ujinga, wanasema mkuki kwa nguruwe ni uchungu, ni tamu. Hey. Ati
Mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni uchungu.
eh? Hey, mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa mwanadamu ni uchungu. Sasa wakati Martha Koome alipiga Raila Odinga mkuki, Ruto alisikia mzuri. Saa hii Martha Koome amegeuka, amedunga Ruto mahali hawezi pona, imemuuma. So tunaambia Ruto, heshimu sheria, wacha Martha Koome amalize hatamu yake ya uongozi, atoke kama ameretire, aende nyumbani. Mwisho, Mr. Speaker, nataka kuambia watu wa Kenya Kwanza, msijione ati nyinyi ndio mnajua, na kama nyinyi mnajua kizungu, tutamwitia Sifuna apeleke watu Citizen awaoshe. Kenya Kwanza wajui kizungu. Mr. Speaker, Barasa Kakamega, na mimi ni mkaaji wa Kakamega. Barasa ako na skandali kubwa, Anajificha hapa UDA ili hii pesa asilipe. Lakini mimi nataka niambie baraza, utakapomaliza hatamu yako ya uongozi, ile serikali inakuja, hiyo pesa utalipia, hiyo utalipia, kwa sababu serikali ya Ruto, wewe ukiua, ukikaa kwa Ruto uko safe. Ukifungua bucha ya wanadamu, kukata nyama ya watu ukiuza, uende kwa Ruto uko safe. Ukiiba uende kwa Ruto uko safe. Ukifanya umalaya uende kwa Ruto uko safe. Lakini ukimistake kuja Azimio, wewe ni adui wa Ruto. Nataka niseme mimi kama Nuru Okanga, mtu amesema hapa, unajua, by the way, nitakapo finish form 4, by the way, naenda kusomea law. Naenda kusomea law.
Sasa umeongea.
Hiyo mimi nitaenda kusomea law kwa sababu nimeshajua hii Kenya.
Unaenda UoN.
Mr. Speaker, Mr.
Order, order.
Speaker, please protect me. Protect me, Mr. Speaker.
Malizia.
Namalizia kwa kusema ya kwamba hii mambo ya Babu Owino, hii moto iliwaka na ikachoma mandugu zetu, wengine wamekufa, lakini serikali ya William Samoei Ruto imetenga. Mtu amekuwa kwa fulao akasema ati upinzani haina pesa. Ile ilikuwa inapeanwa pale na Raila, wewe ndio ulimpea milioni 3. Ako wapi huyu jamaa mandevu? Baba Raila Odinga ametoa 3 million akaenda kupatiana, Gachagua na Ruto wakatenga. Leo Ruto jana alitravel, ako nje. Yaani State House iko kama BB, wanaita mahali wanachinjianga osiani inaitwa aje?
Airbnb.
Wale wanajua ndio wanaita mzuri sana. So State House Ruto amechukua kuwa kama lodging, analala ile siku anataka. Na hiyo State House tulikuwa tumesema baba alale ndani. Na mimi nahurumia watu wa UDA, amekuwa hapa. Sijui longi wananunua wapi hawa watu. Longi ni kama mfuko ya tinga, ako wapi? Where are you, Kolomani? Can you stand up? Thank you, Mr. Speaker.
Wewe ulikuwa next.
Ikolomani, why cannot you stand up?
Huyu namba.